Yes, leo nakuletea somo kuhusu cash flow quadrant. Hii ni theory inayoeleza kuhusu upatikanaji wa kipato na namna unavyokipata kipato. Imegawanya upatikanaji wa kipato na namna unavyopata kipato katika quadrant yenye maeneo makuu manne. Eneo la kwanza ni wale walioajiriwa, tunaitwa employees, watu ambao wameajiriwa na wanatafuta pesa kwa kupitia ajira. Hawa watu wao wanachokitafuta kwenye ajira, wanafanya kazi kwa kulipwa mshahara au posho. Hawa watu wapo katika kategori ya kwanza ambayo tunawaita employee. Kategori ya pili ni watu ambao wanakuwa na biashara, lakini biashara zile wanakuwa wanatakiwa wawepo katika biashara hiyo ili hiyo biashara iweze kuendelea, au inaitwa small business owner, ni kama wauza maduka na vitu kama hivyo. Mtu akitoka katika eneo la kwanza ambalo ni employees, anaweza akaingia hapo kwenye eneo la hawa watu ambao wanatakiwa wawe na biashara, lakini biashara ziwepo pale ili wawepo pale kwenye biashara ili biashara ziendelee. Lakini kuna eneo lingine ambao ni big business owners. Hawa ni wale ambao wana biashara ambazo zile biashara zenyewe zinawaruhusu wao kutokuwepo, lakini biashara fulani ikawa inaendelea. Hawa ni wamiliki wa viwanda, wamiliki wa mashamba na vitu kama hivyo. Lakini kuna kundi la nne, ni kundi la watu ambao wao hawanaweza wasiwepo katika biashara na biashara zikaendelea. Hawa wanaitwa investors. Investors ni wale watu ambao wanaweza wasiwepo kwenye biashara na biashara zikaendelea. Hili ni kundi la nne. Kutokana na video hii utachagua wewe unataka kufanya kazi kwa ajili ya kupata pesa au pesa zifanye kukufata wewe. Kuna mawili. Kiingereza wanasema don't fight for money. Money should work on you. Yani wewe pesa zikufuate. Na juzi nimemsikia akizungumza mkuu wa mkoa Albert Chalamila akizungumza kwamba pesa inabidi uzitege, pesa hazitafutwi, pesa zinategwa. Na ukijiona mpaka una miaka 40 bado hujakuwa na mbinu za kutega pesa, basi ndugu yangu jiangalie. Mimi ni Comrade Ally Maftah, nakupa ujumbe mbalimbali mtu.